Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Na leo tuna mada nzuri sana. Na mada ya leo inasema hivi kwamba zawadi sita hizi usizipokee hata siku moja kutoka kwa mtu yeyote. Zawadi sita hizi rafiki yangu, mimi nakuonya usizipokee. Sasa soma vitabu, soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:25 mpaka 26. Soma kitabu cha Daniel, soma kitabu cha Daniel sura ya 12 mstari wa 3. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 21, Mithali 14:16. Soma kitabu cha Wakorinto wa pili 6:17 na soma kitabu cha Mithali 14:15. Sasa baada ya kusoma hivyo vitabu, nataka ni twende kwenye darasa la leo ambalo litakusaidia kwenye safari yako ya maisha. Hebu angalia zawadi hizi na kushauri usizipokee. Zawadi ya kwanza ni zawadi iliyokonektiwa na sadaka ya sanamu au ibada ya sanamu. Mfano, umeenda kula chakula kwa watu wanaotambika. Hizo zote ni ibada za sanamu. Labda kuna ibada ya mazishi unaenda kula, au unapata nguo au unapata kitu chochote. Huo wote ni uchawi, hizo zote ni vudu, hizo zote ni vitu vya kichawi. Lakini pia kuna vitabu vya kichawi au vitabu vya kusoma nyota, usivipokee. Lakini zawadi za pili, zawadi inayofanya roho yako isitulie ndani yako. Roho yako ikiwa haijaridhia kitu, usikubali kuwa nacho, kwa sababu kile kitu kinaenda kinyume na roho wa Mungu. Lakini zawadi ya tatu ni zawadi uliyochukua kutoka kwa kizazi au mababu au wazazi wako waliowahi kufa. Hicho ni kitu ambacho usikipokee. Lakini nne, usipokee zawadi ya jina la ndugu yako aliyewahi kutangulia, baba, mama, babu yako, bibi yako. Hiyo yote ni connection ya kuja kukutengenezea giza na kuharibu maisha yako. Safari yako ya maisha, kumbuka Mungu anasema nini. Lakini zawadi ya tano na ya mwisho ambayo, ya tano usiotakiwa kuchukua ni zawadi hususani ambayo unahongwa na mtu ambaye sio mwanandoa wako. Mtu ambaye hajakuoa anapokupa vitu kama fedha, anapokupa vitu kama pete, anapokupa vitu kama nini, hiyo yote ni mambo ya kishirikina na kichawi. Lakini sita la mwisho, usipokee zawadi labda kutoka kwa mganga au mchawi anayekupa labda pete, anayekupa labda sijui kitu fulani, eti hicho kitumie kitakufanikisha, au nguo fulani au kofia fulani au shanga fulani. Hayo yote ukiyapokea au ukiyachukua yatakuathiri, utajiconnect na mapepo na roho za mauti, na moja kwa moja mizimu itaanza kukushambulia. Maisha yako lazima uwe makini hapa duniani. Si kila unachokipokea ni kitu sahihi. Usipende zawadi ya vyakula kula kula ovyo. Usipende kuamini watu ovyo ovyo. Wengine wamechukuliwa nyota zao kupitia vyakula, kupitia mavazi, kupitia nguo, kupitia kupenda kwenda starehe, kumpelekea sijui ni kununulia kinywaji. Ndugu yangu, kuna tumbo lilimwathiri Esau. Aliuza uzaliwa wake wa kwanza, akauza nyota yake, akauza hatima yake. Kwa hiyo na wewe usipokuwa makini, rafiki yangu, utajikuta umeishia shimo la hewa. Naitwa Apostle. Mafundisho haya ni kufundishayo leo yatakusaidia maisha yako yote. Yazingatie kwa makini na yafanyie kazi, yatakurehemu na kukusaidia. Yesu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie, Baba yetu kipenzi akusaidie. Bwana wangu Yesu, nakupenda sana, naomba uwasaidie watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.